Wafugaji wa vipepeo wa kikundi cha Fanusi kilichopo kata ya Kisiwani wilayani Muheza mkoani Tanga wameiomba serikali kuangalia upya zuio la kusafirisha viumbe hai nje ya nchi, kwani limewaathiri kiuchumi kwa kuwa walikuwa wakitegemea soko la nje kuuza vipepeo hivyo. Wafugaji hao wametoa kilio chao wakati wa ziara ya naibu waziri wa maliasili na utalii Japhet Hasunga alipowatembelea ili kujionea namna ambavyo wanaendesha shughuli za ufugaji wa vipepeo pamoja na changamoto zinazowakabili. Zaidi na Mariam Shedafa.
Wafugaji hao wa vipepeo wa kikundi cha Fanusi waliopo tarafa ya Amani wamesema kuwa hapo awali walikuwa wakinufaika na ufugaji wa vipepeo, lakini kwa sasa wamerudi nyuma kiuchumi kutokana na kukosa soko la uhakika hapa nchini.
Kwa hiyo wafugaji sasa tumefikia sehemu asilimia kubwa wafugaji wamekata tamaa kuendelea kufuga vipepeo kwa sababu imeonekana kama vile sasa si biashara ambayo iko vizuri. Kwa hiyo tunaiomba serikali watufikirie kutufungulia na kutupatia kibali cha kuweza kusafirisha hizi bidhaa zetu.
Mbunge wa Muheza Balozi Adadi Rajabu akaliwekea msisitizo jambo hilo kwa kusema kuwa alipatiwa ufumbuzi kwa haraka ili wafugaji hao wasiachane na teknolojia hiyo ya ufugaji.
Lengo nafikiri la serikali la kuzuia wanyama hai ni wale wanyama wakubwa wale. Watu ambao walikuwa wanachukua wanyama wetu matwiga, wanachukua mafaru, lakini sidhani kama serikali ilikuwa ina maana ya kuzuia vitu kama vipepeo. Kwa hiyo nilikuwa naomba hili ulichukue kwamba soko lipo nje, wanataka vipepeo.
Na hapa naibu waziri akaahidi kuwa atalifanyia kazi jambo hilo.
Tutaenda kulifanyia kazi kama serikali, tutaona namna gani bora tutakaoweza kusaidia ili kusudi Mheshimiwa Rais ikiwezekana aruhusu kibali cha kwenda kuendelea kuwasafirisha vipepeo. Na nadhani tukiongeza uzalishaji zaidi tunaweza kupata fedha nyingi zaidi, si ndio?
Wafugaji hao wamejiingizia kipato cha zaidi ya milioni 4 toka mwaka wa kwanza wa mauzo ambao ni 2004 hadi kufikia 2014. Mariam Shedafa, Azam News, Tanga.